Sura ya pili na ule mstari wa 21. Mstari wa 21. Naomba msomaji Mama Michael tusaidie. Samueli sura ya pili, Samueli wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa 21 mpaka 26.
21, Biblia inasema, naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samweli akakua mbele za Bwana. Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema. Mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakuisikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Na yule mtoto Samweli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia.
Asante.
Amen.
Asante. Akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa neno tunalotaka kupata kibali. Kupata kibali. Mtu akipata kibali ana sababu ya kuonekana kwamba huyu ana kibali kwa watu. Ana kibali. Ana kibali. Samueli akazaliwa. Alipozaliwa akaanza kukua. Na alipoanza kukua akaonekana ana kibali kwa watu, ana kibali mbele za Mungu, ana kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoelekea kumaliza mwaka huu 2024 na kuombea kwamba Mungu akupe kibali. Uonekane una kibali machoni pa Mungu na machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu. Tunapoelekea kuvuka mwaka huu uonekane una kibali. Unajua hata kama Mungu ungetaka kumwagiza mtu kufanya jambo, ungemwambia kwa fulani anayeweza akatoboa akaongea na mtu yule ni fulani ana kibali kwake. Hata kama mgogoro upo kwa familia na nini, huwa wanatafuta aliye na kibali. Kwa fulani akisimama pale, yani tatizo linaisha, akisimama kuliongea. Maana yake nini? Huyo mtu ana kibali. Na mimi asubuhi ya leo nakwambia hivi, uwe na kibali mbele za Bwana na mbele za watu. Upate kibali. Kibali ni utambulisho kinachokueleza na kukutetea. Kama una kibali juu ya hili na lile, una kibali. Eli alikuwa nabii, alikuwa mtumishi wa Mungu. Kwanza ukiangalia huyu mama kwa muda mrefu hakujaliwa kupata mtoto. Sasa amekufa mtoto, anasema sasa tufanye nini? Mtoto kama ni mtoto jamani, labda ni uzazi umegoma au namna gani? Lakini akafika mahali anaenda kwa mtumishi wa Mungu. Kwa nini alienda kwa mtumishi wa Mungu? Alikuwa na kibali. Huyu Huwa wanakuwa na kibali, ana kibali kwamba muonekano wake, ana kibali, ana mvuto, anaonekana, anakubaliwa. Anaambiwa na mtumishi wa Mungu hapa na kuombea ili Bwana akutendee muujiza unaohitaji. Kibali. Kibali. Uwe na kibali machoni pa Bwana Mungu aishiye milele. Tunapoelekea kuvuka mwaka, uwe na kibali kitakachokuvusha kuingia mwaka mwingine. Kibali. Una kibali. Ukubali machoni pa Bwana, uwe na kibali. Mtoto Samueli akaanza kukua, lakini alipoendelea kukua akaonekana ana kibali. Kuna mtoto anaweza kuwa anacheza kwako mbele yako, hata mko ndani ya gari mnasafiri, lakini mtoto yule akapata kibali, mwisho akamwambia mzazi, tafadhali naomba nipe mtoto nimpe. Amepata nini? Kibali kwako. Labda kamkono ka mtoto anakupungia kwa mbali kidogo, anakupungia pungia. Mwisho anasema mtoto mbona ameonekana na upendo mwingi sana, ananipenda hivi kiasi hiki. Naomba basi huyu mtoto angalau nimbebe. Mwisho unaingia mfukoni unampa na hela. Kwa nini? Amepata kibali kwako na amekupenda. Mtoto anaweza akatokea akakupenda hadi akakulilia. Haujampa chakula, haujamfanyia chochote, haujafanya lile na lile, lakini akatokea akakupenda. Umepata kibali kwa mtoto, umepata kibali. Na hata kama labda uko kwenye mji wa mtu umepanga, wewe ni mpangaji, ukatokea ukapata kibali kwa mwenye mji, utasikia anakwambia huu mji nimekupa uhuru uishi. Huu mji nimekupa uishi mpaka siku utakapoamua mwenyewe kuhama. Hamjawahi sikia maneno kama haya? Huu mji nimekupatia uishi mpaka siku ile utakapoamua kuhama mwenyewe. Kwa nini umepewa mji namna hiyo? Ni kwa sababu umepata kibali kwa mwenye mji. Yamkini tabia yako ni nzuri sana, yawezekana tabia yenu ni nzuri sana, mmependeza sana, tabia yenu ni nzuri, mpaka mwenye mji anakuambia hivi, utakuwa nilipa wakati unaotaka. Yaani mwisho wake anaweza kuambia wewe kaa bure, ukae bure tu, hata usinilipe. Huko familia itakuwa inamzonga, inamwambia baba, kwa nini anakaa bure? Kwa nini anakaa vile? Mbona nyie hamna? Anasema nimewambia akae bure, asipunguziwe. Kwa nini? Amepata kibali kwa mwenye nyumba, hataki kuruhusu. Yawezekana kibali hata kikatoka kikatokea kwa mke wako. Mke akafurahishwa na matendo ya mpangaji, amefurahisha, asema baba, naomba fulani asiendelee kutulipa hela, kwa sababu kila tunapopata shida anatusaidia, kila tunapofanya hivi na sasa amekuwa moja ya familia ya nyumbani, naomba asitozwe hela tena, badala yake tumsaidie. Utaona umepata kibali, wanakusaidia wewe mpangaji, wanakusaidia mboga, wanakusaidia nini, umepata kibali. Umepata kibali. Wanakufurahia, wanakuona wewe ni moja wa familia yao. Unapopata tatizo wanakuita, wanakushirikisha, matatizo na migogoro yanatokea wanakushirikisha, unahusika nao, unafanya nao, maana umeshakuwa moja ya familia. Hata wazazi wao, ndugu zao wakifika, wanamuita baba, mama, huyu ni mpangaji wetu, lakini ni rafiki wa karibu, sasa ni ndugu yetu, ni yani Ukapanga kwako na akapata habari kwamba unajenga nyumba sijui wapi wapi, unajenga nyumba. Wako familia zingine hawafurahi kusikia umepanga, yaani unajenga. Unachoshangaa sheria inawekwa, yaani nyumba yangu hii wapangaji wote mwisho wao ni saa 2, wao wameingia. Akizidi hapo fungia nje. Yaani anataka kuonyesha kwamba anaumia kuona unajenga nyumba. Hata kama unafanya biashara, wengine hawafurahiaki kuona anafanya biashara mpangaji wake anafanikiwa. Huwa hawafurahii. Lakini ukipata kibali kwa mwenye nyumba, hata kama unafanya biashara, atakuomba hata kwenye nyumba mshirikiane. Hivi unafanyaje bwana? Wewe unafanyaje? Unafaulu? Unafanyaje? Anataka msaidiane. Ni umepata kibali kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akapata kibali machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu. Kama tunavyosoma katika kitabu cha Luka sura ile ya pili. Luka sura ile ya pili na ule mstari wa 51 na 52.
Luka 2.
Ndio. Sawa.
Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliye, naomba nirudie.
Ndio. Ndio.
Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Yesu mtiifu ni mnyenyekevu. Kwa hiyo alipoendelea kuonekana ni mtiifu na mnyenyekevu, wazazi walikuwa wanajifunza kwao. Wanaangalia, yaani ukiwa na mtoto ni mtiifu, mnyenyekevu, yaani hata kama ataletewa shtaka la uongo utalikataa. Lakini kama mkorofi, jeuri sana na nini, hata ukiletewa shtaka unalikubali, unasema kwa kweli yule hawezi kukosa. Mtoto wako alihusishwa na janga la kuchoma shule na unamjua ni korofi, unasema kwa kweli huyo wani korofi anaweza kufanya. Lakini kama ni mtii, mnyenyekevu, yaani akisingiziwa anasema hapa ameonewa. Maana yake ana kibali machoni pa wazazi wake, wanampenda, wanamjua ni mnyenyekevu, ni mtii. Hata Yesu alipokuwa akikua alionekana kuwa mtii na akawa na kibali machoni pa watu na machoni pa Mungu. Wengine wanasemaga wengine wanasikia, yaani hata usipomsikiliza, hata usipomtii, ni juu yako, nimeitwa na Mungu. Lakini hata hao watu unaowatumikia wanahitaji wasikilize na uwe tayari kuwatumikia kwa moyo wa hiari, moyo wa upendo, uwe tayari kutii, uwapendezeshe. Kwa nini wanataka kuona jinsi unavyoweza kufanya vizuri? Uwe na kibali machoni pao. Mungu atusaidie. Yesu akakua. Alivyoendelea kukua, akajipatia kibali, watu wakampenda. Mpaka leo sisi tunampenda Yesu. Ndio maana tuko hapa, tunampenda Yesu, tunampenda. Biblia inasema akashuka pamoja na mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, alikuwa akiwatii, na mamaye alimweka. Bwana Yesu atusaidie. Sasa unafuata.
Mungu atusaidie tunapoelekea kuvuka mwaka, tuwe watu wenye kutii na unyenyekevu mwingi. Tuwe tayari kuelekezwa na kuambiwa na kulisikiliza na kutii na kufanya. Biblia inasema kutii ni jambo jema, ni kama mafuta yanayoshuka kutoka kwenye ndevu. Utii, yaani unapoonyesha utii ndipo baraka za Bwana zitakapokuingilia. Ili ziweze kukuingilia baraka ni pale unapoonyesha unyenyekevu, utiifu wako mbele za Bwana. Unatii vipi? Uko tayari kutii jambo la Mungu? Je, uko tayari kufanya mapenzi ya Mungu? Uwe tayari kukubali kile Mungu anachotaka ufanye. Bwana Yesu atusaidie. Hesabu, kitabu cha Hesabu 32, Hesabu sura ya 32 na ule mstari wa 5.
32 mstari wa 5, Biblia inasema, wakasema, kama tumepata kibali mbele ya macho yako sisi watumishi wako, na tupewe nchi hii iwe milki yetu, usituvushe mto wa Yordani.
Kama tumepata, wengine wanajaribu kwenda hata kama hawana kibali, wanajaribu, wanajaribu, wanajaribu kufanya hata kama hana kibali, lakini ukipata kibali machoni pa Bwana unakuwa na ujasiri wa kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Nina kibali, una kibali, unakubalika. Mungu anakubariki. Yaani ukiona jambo limekupata kibali machoni pa Bwana, halina uzuizi, yani halina kipingamizi, utafanya bila matatizo. Kwa sababu gani? Jambo lile limepata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano unaonekana, Mchungaji Debora kwa muda mrefu amekaa pale kijijini, anakuja kusali hapa Sirari, na siwezi kukumbuka ni muda gani amesali hapa. Ameendelea kusali, anaendelea kusali, anaendelea kusali, lakini majuzi wanakijiji wakaongea, wakamwambia, mchungaji, kwa nini usitufungulie kanisa hapa? Kwa nini unaenda kusali Sirari siku zote, unaenda kusali Sirari? Je, kwa nini usianzishe kanisa hapa? Debora hakuwa radhi kuanza kusali. Haya, wale wageni waliokuwepo hapa, mchungaji Bato ni ndege Ulaya na mke wake, akasema, mchungaji, tunaona kwamba tunawiwa, tunasikia kuwiwa, hatuwezi kuondoka kwenda Tabora kama hatutamfungulia kanisa mchungaji Debora. Naomba angalau tupe kibali tukafungue kanisa pale Kitakatifu. Nikasema sawa, naomba mkahubiri. Tukatafuta vibali vya serikali, tukaenda kupeleka ujumbe kijijini, tukahubiri. Tukaanza kutafuta nyumba ya kusali, na bado kanisa likaanzisha. Debora moyo wake hakuwa umehiari kufurahia ile kazi mahali pake. Sasa askofu, wewe utasimamia, mimi bado nafikiria. Nikamwambia sawa, haina shida, nitasimamia. Lakini kulingana na kelele za wanakijiji, alivyo na kibali kijijini, wakamwambia mchungaji Debora, sisi tunakujua wewe ni mchungaji wetu na sisi Endelea kuongezeka. Mpaka Jumapili iliyopita waliniambia walikuwa zaidi ya 12. Watu zaidi ya 12. Kanisa linaendelea kuongezeka siku hizo. Kwa hiyo hata kama leo tunaweza kukutana vipingamizi, lakini Debora alikibali kijiji. Juzi nilikuwa najaribu kumuuliza kiongozi wa kule, namuuliza sasa utatusaidia vipi juu ya jambo hili, mchungaji Debora anaondolewa kwenye nyumba, utatusaidia vipi? Asema mchungaji Debora tuweze kukubali aondoke, ngoja nirudi kijijini nikatafute nyumba. Sasa nikitoka ibada hii nitamuuliza nini kimeendelea. Lakini ni kwa sababu gani ukipata kibali kwa watu, ukapata kibali kwa Mungu, jambo lile unalokusudia kufanya linaenda vizuri. Linaenda vizuri. Kwa nini? Umepata kibali, watu wamekukubali, wanataka jambo lile liendelee, kazi iendelee, kibali kipo machoni pa watu.